Julai ilikuwa imefika mwishoni mwa msimu wa joto katika kijiji kidogo cha mlimani, kilicho pembeni mwa msitu wa Mizungumzo, karibu na mji wa Kisii. Huko ndiko Alma alifika kutumia likizo ya majira ya joto kwa babu na bibi wake. Nyumba yao ilikuwa karibu sana na msitu wa Mizungumzo na nyuma yake kulikuwa na shamba la mahindi na mazao mengine, na zaidi ya hapo, anga ilikumbatia mlima wa mbali. Babu yake alikuwa na farasi wake mpendwa aliyeitwa Mweusi. Mweusi alikuwa farasi mkubwa, mwenye macho yenye maana na manyoya mazito yenye kung'aa kama nywele za mtu mzuri. Ingawa hakuwa farasi wa rangi ya kipekee wala asili ya hadhi ya juu, kulikuwa na kitu tofauti kabisa katika macho yake, kitu cha kibinadamu kilichoonyesha hekima na uaminifu. Kuanzia utotoni, Alma alikuwa na uhusiano wa pekee na Mweusi. Farasi huyo hakuruhusu mtu mwingine kuja karibu naye isipokuwa yeye. Walikuwa wameshikana kwa siri isiyoelezeka. Jioni ile anga lilijaa mawingu mazito ya mvua. Alma alisimama katika lango la nyumba, amevaa gauni la kitani lenye rangi ya kijivu, lililokuwa kifupi na lenye kiuno kilichotandikwa kwa mkanda wa kitani. Chini ya gauni hilo alikuwa amevaa chupi nyepesi ya pamba, zaidi kwa sababu ya joto kali. Nywele zake zilitupwa kwa mkono kwa njia isiyokuwa rasmi, zikijikusanya nyuma ya kichwa kama mkanda wa malkia wa kijani. Alibeba tochi ndogo mkononi na chupa ya kivuli kutoka kwenye jokofu, akijiandaa kwenda kwenye banda la farasi. Dada yake Larisha alikuwa amekaa nyumbani akitazama simu yake kwa umakini. Upepo uliongezeka, ukimvua Alma uso na kupandisha pindo la gauni lake, ukifichua miguu yake mwilini hadi juu ya magoti. Alijihisi kwa namna fulani mwenye furaha na hakutaka haraka kurekebisha hilo. Mweusi alikuwa amesimama kona ya banda akitulia bila kusogea. Alipovuka mlango wa banda, Mweusi alinua kichwa chake polepole na kuanza kusogea kuelekea kwake. Alma alishikilia tochi chini ya mguu, akamwambia kwa sauti laini, "Hujambo, rafiki yangu." Farasi alitoa kelele laini ya kupendeza na moyo wa Alma ukacharuka kwa upendo na huzuni isiyoelezeka. Alimkaribia Mweusi na kumgusa shingo yake ndefu kwa mkono wake laini. Mvuke wa pumzi ya farasi ulivuma moto, ukitisha kama upepo wa mvua kabla ya radi. Hali hiyo ilikaza hisia za unyenyekevu na uhusiano wa karibu zaidi kati ya mwanadamu na mnyama. Alma alikaa kwenye sanduku la mbao lililokuwa kando, miguu yake mikavu ikigusa sakafu ya udongo iliyojaa minyasi na vipande vya kuni. Kivuli cha tochi kilimfunika mwili wa Mweusi, kuonyesha misuli yake inayotetemeka kwa hisia za hofu na furaha. Alipokuwa akimshika Mweusi, alisikia mawazo ya Larisha akimwambia, usiketi kimya kimya, usiketi juu yake. Lakini Alma alitabasamu na kusema, sidhani hata kidogo. Hali ilikuwa ya upendo wa kweli, si kama ipasavyo, bali kama kile kinachopatikana katika ndoto za usiku. Upepo uliongezeka zaidi, ukipiga mlango wa banda kwa nguvu. Alma alipiga kicheko kidogo, akichunguza hali hiyo kama sehemu ya usiku uliojaa siri. Alijua kuwa mambo hayawezi kuwa sawa tena. Alipokuwa akirudi nyumbani, tochi ilikuwa imeanza kupoteza mwanga wake. Alikuwa ameguswa na ngozi laini ya manyoya ya Mweusi kwenye mikono yake, na hisia ya moto ilizidi kuenea mwilini mwake, hasa kwenye ndani ya mapaja yake. Hii ilikuwa ni hisia mpya isiyoeleweka, kama mchemko wa kitu kilichokuwa kimefichwa ndani yake kwa muda mrefu. Alipokuwa amelala kitandani bila kubadilisha nguo, akitazama dari kwa muda mrefu, alijiuliza, hii ni nini? Kwa nini ninataka kurudi tena? Siku iliyofuata, bibi alimuuliza ikiwa amemlisha Mweusi. Alma alijibu kwa kifupi, yuko sawa. Alikuwa akinisubiri. Lakini ndani ya moyo wake alijua kuwa hii ilikuwa mwanzo tu wa jambo kubwa zaidi. Usiku uliotangulia ulikuwa wa tofauti kabisa. Hali ya hewa ilikuwa nzito kama mtindi mzito, na sauti za wanyama na upepo vilionekana kuungana katika sauti ya kusubiri. Jua lilizama nyuma ya milima, likimwaga mwanga wa dhahabu juu ya matawi ya miti ya mizungumzo. Alma alisimama mbele ya kioo kwa muda mrefu, akichagua nguo ya jioni kwa hisia ya kina, na hatimaye alichagua gauni la rangi ya zambarau nyepesi, lililo na mikanda nyembamba na kiuno kilichokusanywa, kilichoonyesha sura yake kwa uangalifu na ukaribu. Gauni lilikuwa mpaka magoti na chini yake alivaa chupi laini za rangi ya ngozi.
Nywele zake zilienea kwa heshima, zikipambwa vizuri kama kabla ya kuonana na mtu mwenye maana. Alivaa sandali rahisi za ngozi zenye mikanda inayozunguka vifundo vya miguu, kama vifungo vya mchezo wa watoto, akibeba tu pendant ya bibi yake kidogo na chenye shaba yenye rangi ya dhahabu, alichokiita mlinzi wa familia. Alipotoka nyumbani, hakukuwa na mtu aliyemtazama. Bibi alikuwa amezama kwenye simu na Larisha alikuwa amelala kwenye jikoni. Hali ilikuwa ya ajabu. Alma alihisi kama mzimu ndani ya nyumba yake, lakini njiani alihisi uhai mwingi. Kila majani na kila sauti ilimwita kwa jina. Banda lilimkaribisha kwa ukimya wa ajabu. Alifunga mlango polepole kama anavyoingia mahali patakatifu. Ndani ilikuwa moto na harufu ya majani ya farasi na udongo ilimwajibisha. Mweusi alisimama ukutani, akimgeukia na kuchukua hatua moja kisha nyingine kuelekea kwake. Alma alishikilia pumzi, moyo ukidunda kwa nguvu. Mweusi alimkaribia, akamgusa kwa kichwa kwenye bega lake, pumzi yake ikimpasha shingo. Alma alimgusa polepole, na ingawa harakati zake zilikuwa kama za mashine, ndani ya moyo wake kila kitu kilitetemeka. Walisimama pamoja kwa muda mrefu, kama wapenzi wawili wakiwa wamesita kusema neno la kwanza. Alma alinong'ona, "Unahisi, sivyo? Kitu kimebadilika." Mweusi alinua kichwa chake, macho yake yakionyesha hisia mpya, si za hofu wala wasiwasi, bali za kuelewana upya. Alikaa kwenye sanduku la zamani, gauni likipeperuka na kuonyesha magoti yake mepesi. Mweusi alikaribia, akapaka kichwa chake kwenye mapaja yake. Alma aliketi kimya, mikono yake ikimshika shingo ya farasi, ikipata mpigo wa moyo wake kupitia ngozi ya farasi. Alijua kuwa hii si kitu cha aibu wala kinachoharibu, bali kitu kingine cha kipekee. Alipiga kelele kidogo na kicheko cha Mweusi kilisikika kidogo kwa unyenyekevu wa mcheshi. Ghafla sauti ya hatua zilisikika nje ya banda. Alma alikimbilia ukutani, moyo ukidunda kwa nguvu, lakini hakuna mtu aliyeingia. Upepo ulifungua mlango wa banda na nje kulikuwa na usiku wa kawaida, nyota zake zikimwangaza. Alirudi ndani, Mweusi akamgusa tumbo kama kumshawishi asiwe na hofu. Alma alikaa kwenye majani, gauni likishikamana na mwili wake kwa unyevu wa usiku. Mikono yake ilijikuta ikipata manyoya ya farasi na pumzi ya Mweusi ikimpasha shingo kwa utulivu. Hali ilikuwa kama ya kale, lakini pia ilikuwa mpya. Farasi si tu mnyama, bali kioo cha roho yake mwenyewe. Alijua Mweusi aliona yale aliyoyazima ndani ya nafsi yake na alikubali hayo. Alipotoka kwa miguu isiyo na viatu, gauni likishikamana na miguu yake, mwezi ulipaa juu ya banda. Ndani mwake hakukuwa na shaka tena. Alijua atarudi, si kwa hiari, bali kwa lazima. Siku ilipita kama mawingu ya mvua na kauli ya familia haikushiriki mengi. Larisha alimwangalia kwa mshangao, lakini hakulimaliza kwa kuuliza lolote. Bibi alikuwa akiomba kwa sauti ya upole na babu alikuwa amejitenga akitengeneza zana za farasi. Jioni ikafika, Alma alichagua kuvaa gauni giza lenye shingo ya juu na mikono mirefu, lililong'olewa kwa mkanda wa hariri ya buluu. Hakuvua chupi wala suti ya ndani na miguu yake ilikuwa katika buti za ngozi za zamani za babu yake. Nywele zilikuwa zimefungwa kwa mkanda mkali kwa heshima. Alivalia kitambaa cha bibi yake kifuani. Alipotembea kuelekea banda hakuwa na taa wala maji. Alionekana kama mchawi wa zamani, lakini mwenye nguvu ya kipekee. Usiku ulikuwa mzuri, mwezi ukizunguka na macho ya Mweusi yalimwangazia kwa mwanga wa dhahabu. Mweusi aliposimama katikati ya banda, macho yake yalipaa kama taa za usiku, na akainama kwa mguu mmoja kama kuomba heshima. Alma aliguswa na farasi huyo na pumzi yao zikaungana. Alijua kuwa si farasi tu, bali mlango wa siri kubwa. Ghafla aliona alama za giza zenye mzunguko na jicho ndani yake, zinang'aa kidogo ukutani wa mbao. Alipogusa, moyo wake ukachemka na kichwa cha Mweusi kukoroma kwa haraka. Hali hii haikuwa mchezo tena, ilikuwa ni majaribu ya kweli. Sauti za hatua zilianza tena na Mweusi akaanza kukanyaga kwa mguu. Alma alifunua nguo kidogo, akijaribu kuingia katika nguvu hii mpya. Alama ya mzunguko ukutani ilianza kung'aa kwa moto wa ndani na pendant ya bibi yake ukawa moto sana. Alitoroka nje, usiku ukimwangaza kwa mwanga wa mwezi, na alama hiyo ikapuliza kwenye ngozi yake kama moto unaoishi.
Alijua kuwa hii si mchezo tena, bali kuingia katika dunia isiyoonekana. Usiku ulipita na asubuhi alipokumbuka kila kitu, alijua kuwa maisha yake hayatakuwa kama zamani tena. Alama. Usiku wa mlimani ulikuwa mzito, wenye mvuto wa ajabu uliokuwa ukitamba kati ya miti ya mizungumzo na utele wa milima ya Kisii. Hewa ilikuwa nzito na yenye harufu ya udongo wa mvua, majani yaliyokauka yakipiga kelele kidogo chini ya miguu ya Alma alipokuwa akielekea kwenye banda la farasi. Gauni lake la giza lilikuwa linamfunga kifua na kiuno kwa ukaribu wa ajabu, ukionyesha mikunjo midogo midogo iliyoundwa kwa ustadi, huku mikono mirefu ya gauni ilizunguka vizuri mikono yake, ikifikia mpaka vidole vyake vyembamba na laini. Buti za zamani za ngozi zilimfunga miguu, zikimpa sura ya mwanamke mwenye nguvu na siri, mchanganyiko wa malkia wa zamani na mchawi wa milimani. Alipofika mbele ya mlango wa banda, moyo wake ulipiga kwa kasi, kama ngoma ya mdundo wa kizigua. Hakuwahi kuhisi hofu, bali hisia ya kusubiri kitu kikubwa cha maana. Mlango ulikuwa umefungwa kwa nguvu, lakini haukuwa umefungwa kikamilifu, ulifuata mtindo wa mnyama aliyekuwa akimsubiri. Kwa busara, Alma alifungua mlango polepole, akidhani kama angeweza kusikia sauti za viumbe wa usiku au kuona mwanga wa siri. Ndani ya banda, mwanga wa mwezi ulitangaza manyoya ya mweusi aliyesimama katikati kama mfalme wa giza. Macho yake yaliongoza kwa mng'ao wa dhahabu, na nywele zake nyeusi zilizungukwa na mwanga wa usiku kama manyoya ya samaki wa bahari ya kale. Alma alihisi hewa kali ikimvuta pumzi na harufu ya majani yaliyokauka yakimpa hisia za zamani na wakati mmoja za sasa. Alipokaribia, Mweusi akainama kwa mguu mmoja, akifungua macho kwa kina na katika ishara isiyoeleweka kwa binadamu, akaonyesha heshima isiyo ya kawaida kwa Alma. Alipoketi kwenye sanduku la mbao lililokuwa na alama za zamani, Alma aliguswa na ngozi ya farasi, hisia ya joto likipita mwilini mwake kwa njia isiyo ya kawaida. Gauni lake lilikuwa limepanda kidogo, kuonyesha mapaja yake mepesi na laini, huku mikono yake ikimshika shingo ya Mweusi kwa upole zaidi ya kawaida. "Unahisi, sivyo?" Alma alinong'ona, sauti yake ikitapika kwa woga na shauku kwa wakati mmoja. Mweusi aliruka kidogo, akafanya kelele ya kupendeza kama mtu mwenye tabasamu la siri, kisha akainama kichwa chake kwenye mapaja ya Alma, ikionyesha uaminifu wa dhati. Hali hiyo ilivunja ukimya wa usiku. Lakini ghafla sauti ya hatua zilisikika nje ya banda, zikiwa za mtu anayekwenda kwa haraka. Alma alitetemeka kidogo, moyo ukidunda kama ngoma ya mdundo wa kizigua, lakini hakukimbia. Aliweka mkono wake kwenye mlango, akulazimisha mlango kufungwa kidogo kwa nguvu ya upepo. "Haya ni machungu," akasema kwa sauti yake wenyewe, huku akisikia mapigo ya mioyo yao yote mawili, ya binadamu na farasi. Mara moja, macho ya Mweusi yalionyesha mwanga wa ajabu, na alama ya giza iliyoko ukutani ikaanza kung'aa kwa mwanga wa dhahabu za zamani, ikitokeza kutoka kwa vumbi vya mbao kama vile ni moto uliozimwa polepole. Alma aliguswa na mng'ao huo kwa hofu na mshangao, mkono wake ukanuka kuelekea kwenye alama hiyo na kugusa kwa upole. Ndani ya moyo wake alihisi kitu kikubwa kinachojitokeza, kama sehemu ya nguvu za zamani zilizofichwa. "Usijali," sauti ya Mweusi ilikuwa ya kuongozwa na umoja wa roho. "Hii ni mwanzo wa safari yako ya kweli." Alipogusa alama hiyo, ghafla mlango wa banda ulifungwa kwa nguvu na giza zilikumbatia kila kona. Mwanga wa mwezi ulipotea na usiku ukageuka kuwa mweusi kama sumaku. Alma alihisi baridi kali ikimshika mwili mzima, lakini hakukimbia. Aliangalia macho ya Mweusi yaliyong'aa mwanga wa dhahabu, akijua kuwa nguvu hii haikuwa ya kawaida. Ndani ya giza, alikumbuka hadithi za babu zake kuhusu farasi wa mwanga, wanyama waliokuwa na hisia za kipekee, wanaoweza kuwasiliana na wanadamu waliokuwa tayari kwa siri za kale na nguvu za asili. Hawa walikuwa walinzi wa milima, wakiweka alama za ulinzi kwa wale waliokuwa na moyo safi na nia ya dhati. Alipokuwa ameketi katika giza hilo, ghafla alihisi kitu kinachong'aa chini ya gauni lake, kwenye mapaja ya ndani. Alipiga mkono wake chini na kugusa alama ya moto iliyojitokeza kichwani mwake, ikihisi kama moto unaowaka. Alijua kuwa alama hii haikuwa ya kawaida, bali ishara ya mabadiliko, ya kuingia katika ulimwengu wa siri na nguvu zisizoonekana. Ghafla, mlango ulifunguka kidogo na kiumbe mmoja aliyevalia mavazi ya kijivu, mzee mwenye macho yanayong'aa kama taa za usiku, alionekana kando ya mlango.
Alma alikumbuka hadithi za babu zake kuhusu mzee wa milima, mlinzi wa siri ambazo binadamu hawakuwa tayari kuzifahamu. "Mzee," alisema Alma kwa sauti ya hofu na heshima, "ninaweza kuingia?" Mzee hakusema lolote, bali alitazama Mweusi kwa umakini. Kisha akamwangalia Alma kwa macho ya kina, akionyesha upendo na tahadhari kwa wakati mmoja. Akainama kidogo na ishara ya mdomo wake ilionyesha alama ya amani. Alma alijua kuwa sasa safari yake ilikuwa imeanza kwa kweli. Hapo, kati ya giza la usiku wa milima, kati ya manyoya ya farasi na macho ya mzee, alikuwa tayari kuingia katika ulimwengu wa siri ambazo hazikuonekana kwa macho ya kawaida. Lakini kitu kingine kilikuwa kinangojea, kinachojificha kwenye giza, kinachosubiri kwa subira, na Alma alihisi kuwa hatimaye hatari kubwa zaidi ilikuwa karibu kuibuka. Maji ya usiku yalizidi kuwa baridi na upepo wa mizungumzo ulizidi kuleta sauti za kale, sauti za nguvu zisizoelezeka. Alma alijua kuwa hatari haikujawa na mwanga tu, bali pia giza la ndani, giza la siri ambazo hazikutaka kufichuliwa kwa urahisi. Katika muktadha huu wa giza na mwanga, Alma alijua kuwa hawezi kurudi nyuma tena. Alikuwa amechukua hatua yake ya kwanza katika ulimwengu mpya wa siri, na kila hatua itakuwa ni hatari, lakini pia ni mwanga wa matumaini. Na usiku wa mlimani ulikuwa bado umejaa siri, na hadithi hii ilikuwa tu mwanzo wa safari kubwa ambayo ingeleta mabadiliko makubwa kwa maisha ya Alma, kwa farasi wake mweusi, na kwa milima yote ya Kisii. Na katika giza, sehemu isiyoonekana, alama za moto zilianza kuenea polepole, zikionyesha kuwa nguvu za zamani hazitazuiliwa tena. Hapo ndipo Alma alipojua kuwa hatari haikujawa na giza tu, bali na nuru mpya, na sasa lazima ajue ukweli ambao umemficha kwa muda mrefu. Lakini ukweli huo ulikuwa na sura mbaya zaidi kuliko alivyoweza kufikiria, na hadithi ilizidi kujaa hata zaidi ya usiku huo, ikiwa na siri ambazo zitamshangaza mtu yeyote aliyesikia hadithi hii. Jua lilikuwa likizama polepole nyuma ya milima ya Nyamira, likimwaga mwanga wa dhahabu juu ya mashamba ya kahawa na miti ya mizungumzo inayotanda kijijini kwa Alma. Hali ya hewa ilikuwa ya joto, lakini upepo mwanana ulivuma polepole, ukileta harufu ya majani na udongo wa mvua ya usiku uliopita. Alma aliamka akiwa na hisia nzito moyoni, alama ya moto iliyokuwa ndani ya mapaja yake bado ikimpiga kwa nguvu, ikimkumbusha kuwa usiku uliopita ulikuwa ni mwanzo tu wa mchakato mkubwa zaidi. Alipokuwa amevaa shati lake la kitani jeusi na lililokuwa na mikanda midogo na suruali ndefu za mchana, mikono yake ilipitia mshipa wa pendant ya bibi yake aliyekuwa amempa, mviringo wa shaba ulioangaziwa na jiwe la manjano. Alijua kuwa hii ilikuwa zaidi ya maridadi, ilikuwa ni ishara ya ulinzi, lakini pia kizuizi cha nguvu kubwa za zamani. Alipita kwenye mlango wa nyumba ya babu na bibi yake, akiona Larisha, dada yake, akiwa ameendelea kuwa kimya, akisoma kitabu kidogo kwenye kona ya jiko. Bibi alikuwa ameketi karibu na ikoni akiomba kwa sauti za upole, na babu aliendelea kutengeneza zana zake karibu na banda la farasi. Wote walionekana kuwa na wasiwasi, lakini hakuna aliyekuwa na ujasiri wa kuzungumza moja kwa moja kuhusu siri iliyojificha. "Alma," bibi alimuita kwa sauti nyingine, "usisahau kulisha Mweusi leo. Ana nguvu zaidi sasa na anahitaji nguvu zako pia." Alma alijibu kwa tabasamu la kidogo, "Nitaweka kila kitu sawa, bibi." Baada ya chakula cha mchana, Alma alichukua mkoba mdogo uliokuwa na maji na tochi na kuelekea kwenye banda la farasi. Alipofika, alikumbuka usiku uliopita, hisia za moto na baridi zilizochanganyika ndani ya mwili wake. Mweusi alikuwa amesimama ukutani, macho yake yakimwangazia kwa umakini usio wa kawaida. Alipokuwa akimlisha farasi, aliona alama za giza ukutani zilianza kubadilika, mistari ya zamani ikaungana na kuunda ramani ya siri, kama ramani ya njia za milima isiyojulikana. Alma alihisi nguvu kali ikimvuta, akihitaji kuingia ndani ya giza hilo ili kupata majibu. "Leo ni siku nyingine ya majaribu," alisema kwa sauti yake mwenyewe, huku akijitayarisha kuingia ndani ya giza. Alipokuwa akiingia ndani ya banda, ghafla mlango ulifungwa kwa nguvu na giza likajaza kila kona. Mweusi alisimama katikati, macho yake yakimwangazia kwa mwanga wa dhahabu, akiwa tayari kwa tukio lolote. Alma alihisi kuwa sasa angeingia katika ulimwengu wa siri za kale na kwamba hatari kubwa ilikuwa ikimsubiri. Wakati huo, sauti ya mnyama mkubwa ilisikika nje ya banda ikitoa ishara ya onyo.
Alma alijua kuwa jambo kubwa zaidi lilikuwa linakuja na kuwa hatari haikuwa tu kwa mwili wake bali pia kwa roho yake. Alipokuwa ameketi kwenye sanduku la mbao, alihisi mwanga wa moto ukimwangaza kutoka kwenye alama kwenye mapaja yake. Alijua kuwa hii ilikuwa ishara ya mabadiliko ya mwisho na kwamba sasa alikuwa tayari kukabiliana na siri ambazo zilikuwa zimefichwa kwa vizazi. Ghafla, mlango ulifunguka na mtu mrefu, mweusi na mwenye macho yanayong'aa kama taa za usiku aliingia polepole ndani ya banda. Alma alitambua kuwa huyu alikuwa mlinzi wa milima, yule aliyeitwa Mzee wa Mwanga, ambaye alikuwa akisimamia siri za kale. Mzee alitazama Alma kwa kina na kwa sauti ya utulivu alisema, "Umechukua hatua yako ya kwanza, lakini safari yako bado ni ndefu." Alma alijibu kwa sauti ya imani, "Niko tayari." Mweusi aliruka kidogo, akatoa kelele ya furaha na alama kwenye kuta zilianza kung'aa kwa nguvu zaidi, zikitoa mwanga wa dhahabu na kijani. Hali hiyo ilibadilika kuwa mbingu za kale na nguvu za zamani zilianza kuzungumza kwa sauti isiyoonekana. Alma alijua kuwa sasa alikuwa sehemu ya mzunguko wa nguvu, mzunguko ambao ungebadilisha maisha yake na hata maisha ya milima ya Kisii milele. Lakini katika giza la usiku alijua kuwa hatari haikuisha. Kitu kingine kikubwa cha giza zaidi kilikuwa kinangojea kwa subira, na Alma alikuwa tayari kukabiliana nacho, kwa sababu sasa alikuwa sehemu ya siri za zamani na hakuna kurudi nyuma. Na hivyo hadithi ya Alma na Mweusi ilizidi kuwa na siri, na nguvu za kale ziliendelea kuangaza katika giza la milima, zikimwita Alma kuingia katika ulimwengu wa ajabu zaidi. Lakini je, Alma atakabiliana na giza hilo au atatawala mwanga wa siri? Hii ilikuwa maswali ambayo yalikuwa yakingojea majibu katika usiku wa mlimani, ambapo maisha na mauti, giza na mwanga walikutana kwa mwanzo wa hadithi isiyoisha. Usiku wa harusi ya mwezi ulipofika katika kijiji cha mlimani, anga lilijaa nyota kama maelfu ya macho ya viumbe visivyoonekana, na hewa ilikuwa nzito na yenye harufu ya majani yaliyokolea na udongo wa mvua iliyopita. Alma alijiandaa kwa hafla isiyo ya kawaida, hisia zake zikichanganyika kati ya hofu, shauku na tamaa ya kugundua siri ambazo zilikuwa zimefichwa kwa muda mrefu. Gauni lake la zambarau lilimfunga kifua kwa ukaribu wa ajabu, ukidhihirisha sura yake laini lakini yenye nguvu, huku mikono mirefu ikizunguka vizuri hadi vidole vyake vyembamba, na buti za ngozi za zamani zikimpa muonekano wa malkia wa milima wa zamani. Alipofika katika banda la farasi, alikumbuka usiku wa kwanza alipokuwa ameketi kwa upole akimshika shingo ya Mweusi, na sasa alihisi hisia za moto na baridi vikiendelea kuungana ndani mwake. Macho ya Mweusi yalimwangazia kwa mwanga wa dhahabu na manyoya yake ya giza yaliangaza chini ya mwanga wa mwezi kwa njia ya ajabu, kama kuwa na maisha ya siri. Alipokuwa ameketi kwenye sanduku la mbao, alama za giza ukutani zilianza kung'aa kwa nguvu zaidi, zikitoa mwanga wa dhahabu na kijani na kuunda mizunguko ya nguvu ambayo ilimvutia Alma zaidi. Alijua kuwa sasa alikuwa katika mlango wa ulimwengu wa siri na kwamba hatari kubwa ilikuwa ikimsubiri. Ghafla, mlango wa banda ulifunguliwa kwa nguvu na mtu mrefu, mweusi, mwenye macho yanayong'aa kama taa za usiku aliingia polepole kama kivuli cha giza. Alma alitambua kuwa huyu alikuwa mzee wa mwanga, mlinzi wa siri za kale na nguvu za zamani. Mzee alitazama Alma kwa kina, akionyesha heshima na tahadhari, na kwa sauti ya utulivu alisema, "Umechukua hatua yako ya kwanza, lakini safari yako bado ni ndefu na yenye changamoto kubwa." Alma alijibu kwa sauti ya imani, "Niko tayari kukabiliana na yote yanayokuja." Mweusi aliruka kidogo, akitoa kelele ya furaha, na alama ukutani zilianza kung'aa kwa mng'ao wa dhahabu na kijani, zikitoa mwanga wa kale unaoangaza giza. Hali hiyo ilibadilika kuwa uwanja wa nguvu za zamani, na sauti za siri zikaanza kuzungumza kwa lugha isiyoeleweka lakini yenye maana kwa roho. Alma alihisi mabadiliko makubwa ndani yake, nguvu za zamani zikimwacha akiwa na uwezo wa kuona mbali zaidi, kuelewa zaidi na kupokea siri za milima na misitu ya Kisii. Alijua kuwa sasa alikuwa sehemu ya mzunguko wa nguvu, mzunguko ambao ungebadilisha si tu maisha yake bali maisha ya wote waliomzunguka. Lakini katika giza la usiku, alijua kuwa hatari haikuisha. Kitu kingine kikubwa, giza zaidi, kilikuwa kinangojea kwa subira, na Alma alikuwa tayari kukabiliana nacho.
Kwa sababu sasa alikuwa sehemu ya siri za zamani na hakuna kurudi nyuma tena. Alipohisi pumzi ya upepo baridi ikitoka mlangoni, Alma alizunguka polepole, macho yake yakijikita kwenye mzee na Mweusi. Alijua kuwa safari hii ilikuwa ni mwanzo wa hadithi mpya, hadithi ambayo ingemchukua mbali zaidi ya kile alichowahi kufikiria. Alijua kuwa ulimwengu wa siri ulikuwa wazi kwa ajili yake, lakini pia ulikuwa na hatari kubwa zaidi kuliko alivyoweza kutarajia. Na hivyo, katika usiku wa mlimani ambapo siri na nguvu za zamani zilikuwa zikionekana, Alma alijua kuwa maisha yake hayangeweza kurudi kuwa ya kawaida tena. Alijua kuwa safari hii ilikuwa ni ya mwisho kabla ya ukweli kufunuliwa na kuwa sehemu ya hadithi isiyo na mwisho. Lakini je, Alma atakabiliana na giza hilo au atakuwa mwangaza wa siri? Je, Mweusi ni farasi tu au mlinzi wa nguvu za kale? Na nani hasa yule mzee wa giza aliyeingia katika banda? Haya ni maswali ambayo yalibaki kuwa siri, yakimngojea msomaji katika sehemu inayofuata ya hadithi hii yenye mvuto, hisia na siri zisizoelezeka. Usiku ulipita na hadithi ya Alma na Mweusi ilizidi kujaa nguvu, ikimwita msomaji kuingia zaidi katika ulimwengu wa giza na mwanga, wa siri na hekima, wa hatari na matumaini. Hii ilikuwa hadithi isiyoisha na mwisho wake ulikuwa bado haujafunuliwa. Mchana wa jua kali ulipotua juu ya kijiji cha mlimani, anga lilijaa mwanga wa dhahabu na upepo mwanana ukivuma polepole kati ya miti ya mizungumzo. Alma alihisi moyo wake ukipiga kwa kasi zaidi kuliko kawaida. Alikuwa amevalia gauni lake la zambarau lililokuwa na mikanda nyembamba inayomfunga kifua na kuonyesha sura yake laini lakini yenye mvuto wa kipekee. Mikono yake ilipitia pendant ya bibi yake, jiwe la manjano lililong'aa chini ya mwanga wa jua, ikimkumbusha kuwa nguvu za zamani zilikuwa ndani yake, zikimlinda na kumtetea. Alipitia kando ya nyumba ya babu na bibi, ndipo alipoona Larisha, dada yake, akiwa ameketi kando ya jiko, akisoma kitabu kwa makini huku macho yake yakimwangalia mara kwa mara kwa mshangao na hofu isiyoelezeka. Bibi alikuwa ameketi karibu na ikoni akiomba kwa sauti ya upole na babu alikuwa akitengeneza zana zake katika banda la farasi, macho yake yakielekezwa mbali na macho ya Alma, kama akijaribu kuficha wasiwasi wake. "Alma, usisahau kuwa makini na Mweusi," bibi alimwambia kwa sauti laini lakini yenye uzito wa onyo. "Nguvu zake zinazidi kuongezeka na hatari inakaribia." Alma alijibu kwa tabasamu dogo, "Nitaweka kila kitu sawa, bibi. Niko tayari kwa yote." Alipokuwa akielekea banda la farasi, moyo wake ulipiga kwa kasi, lakini hakukuwa na hofu ya kawaida ya mtu mgeni bali hisia ya mshikamano na wakati mmoja, mshangao wa kile ambacho kingemsubiri. Mweusi alisimama katikati ya banda, macho yake yakimwangazia kwa umakini wa ajabu, manyoya yake yakiwa na kung'aa kama nywele za malkia wa milimani. Alipokuwa akimlisha farasi, aliona alama za giza ukutani zikianza kung'aa kwa nguvu zaidi, ikitoa mwanga wa dhahabu na kijani, ikionyesha ramani ya nguvu za zamani. Alma alihisi mwili wake ukivutwa na nguvu hizo, akihitaji kuingia ndani ya giza hilo ili kupata majibu ya siri zinazomzunguka. "Leo ni siku nyingine ya majaribu," alisema kwa sauti ya chini, huku akijitayarisha kuingia ndani ya giza zito linalomsubiri. Alipofika ndani ya banda, mlango ulifungwa kwa nguvu na giza likajaza kila kona. Mweusi alisimama katikati, macho yake yakimwangazia kwa mwanga wa dhahabu, akionyesha kuwa tayari kwa tukio lolote. Alma alihisi kuwa sasa angeingia katika ulimwengu wa siri za kale na kwamba hatari kubwa ilikuwa ikimsubiri. Ghafla, sauti ya mnyama mkubwa ilisikika nje ya banda, ikitoa ishara ya onyo kali. Alma alijua kuwa hatari haikuwa tu kwa mwili wake bali pia kwa roho yake. Alipokuwa ameketi kwenye sanduku la mbao, alihisi mwanga wa moto ukimwangaza kutoka kwenye alama kwenye mapaja yake. Alijua kuwa hii ilikuwa ishara ya mabadiliko ya mwisho na kwamba sasa alikuwa tayari kukabiliana na siri zilizofichwa kwa vizazi. Muda mfupi baadaye, mlango ulifunguliwa tena na mtu mrefu, mweusi, mwenye macho yanayong'aa kama taa za usiku, aliingia polepole ndani ya banda. Alma alitambua kuwa huyu alikuwa mlinzi wa milima, yule aliyeitwa Mzee wa Mwanga, ambaye alikuwa akisimamia siri za kale. Mzee alitazama Alma kwa kina na kwa sauti ya utulivu alisema, "Umechukua hatua yako ya kwanza, lakini safari yako bado ni ndefu na yenye changamoto kubwa." Alma alijibu kwa sauti ya imani, "Niko tayari kukabiliana na yote yanayokuja." Mweusi aliruka kidogo, akatoa kelele ya furaha Na alama ukutani zilianza kung'aa kwa mng'ao wa dhahabu na kijani, zikitoa mwanga wa kale unaoangaza giza. Hali hiyo ilibadilika kuwa uwanja wa nguvu za zamani, na sauti za siri zikaanza kuzungumza kwa lugha isiyoeleweka lakini yenye maana kwa roho. Alma alihisi mabadiliko makubwa ndani yake, nguvu za zamani zikimwacha akiwa na uwezo wa kuona mbali zaidi, kuelewa zaidi na kupokea siri za milima na misitu ya Kisii. Alijua kuwa sasa alikuwa sehemu ya mzunguko wa nguvu, mzunguko ambao ungebadilisha si tu maisha yake bali maisha ya wote waliomzunguka. Lakini katika giza la usiku, alijua kuwa hatari haikuisha. Kitu kingine kikubwa, giza zaidi, kilikuwa kinangojea kwa subira, na Alma alikuwa tayari kukabiliana nacho. Kwa sababu sasa alikuwa sehemu ya siri za zamani na hakuna kurudi nyuma tena. Alipohisi pumzi ya upepo baridi ikitoka mlangoni, Alma alizunguka polepole, macho yake yakijikita kwenye mzee na mweusi. Alijua kuwa safari hii ilikuwa ni mwanzo wa hadithi mpya, hadithi ambayo ingemchukua mbali zaidi ya kile alichowahi kufikiria. Alijua kuwa ulimwengu wa siri ulikuwa wazi kwa ajili yake, lakini pia ulikuwa na hatari kubwa zaidi kuliko alivyoweza kutarajia. Na hivyo, katika usiku wa mlimani ambapo siri na nguvu za zamani zilikuwa zikionekana, Alma alijua kuwa maisha yake hayangeweza kurudi kuwa ya kawaida tena. Alijua kuwa safari hii ilikuwa ni ya mwisho kabla ya ukweli kufunuliwa na kuwa sehemu ya hadithi isiyo na mwisho. Lakini je, Alma atakabiliana na giza hilo au atakuwa mwangaza wa siri? Je, mweusi ni farasi tu au mlinzi wa nguvu za kale? Na nani hasa yule mzee wa giza aliyeingia katika banda? Haya ni maswali ambayo yalibaki kuwa siri, yakimngojea msomaji katika sehemu inayofuata ya hadithi hii yenye mvuto, hisia na siri zisizoelezeka. Usiku ulipita na hadithi ya Alma na Mweusi ilizidi kujaa nguvu, ikimuita msomaji kuingia zaidi katika ulimwengu wa giza na mwanga, wa siri na hekima, wa hatari na matumaini. Hii ilikuwa hadithi isiyoisha na mwisho wake ulikuwa bado haujafunuliwa.